Wabunge, na swali linalofuata la Wizara ya Habari, Utamaduni, Wasanii na Michezo, swali la Mheshimiwa Khatibu Saidi Haji, mbunge wa Konde.
Sheria ya FIFA zinakataza mambo yanayohusiana na michezo ya soka kupelekwa mahakamani. Je, serikali inatoa kauli gani juu ya makosa yanayofanyika katika klabu za soka? Na je, kwa kiasi gani sheria hizi za FIFA zinakinzana na sheria za nchi ya Tanzania? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Wasanii na Michezo.
Swali langu namba 19 lipatiwe majibu. Asante.
Majibu ya swali namba 19, Mheshimiwa Naibu Waziri Habari, Utamaduni, Wasanii na Michezo. Mheshimiwa Wambura.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Khatibu Saidi Haji, mbunge wa Konde, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa sheria za FIFA zinakataza mambo yanayohusiana na soka kupelekwa mahakamani. Hatua hiyo inalenga kuwezesha masuala yote yanayohusiana na soka kuendeshwa kwa kufuata na kuzingatia taratibu na miongozo iliyowekwa na mamlaka za mchezo huo katika ngazi mbalimbali. Aidha, hatua hiyo imewezesha mchezo wa soka kuchezwa na kupata matokeo kwa wakati na hivyo kuepusha mazuio ya mahakama ambayo yanaweza kusababisha usumbufu usio wa lazima kwa washiriki wengine. Utaratibu huo unazifanya mamlaka mbalimbali zinazosimamia mchezo huo kuwa na katiba zinazowawezesha kupokea, kusikiliza na kutoa uamuzi dhidi ya malalamiko, rufaa na kero za wadau wa klabu au chama cha soka husika. Mheshimiwa Spika, serikali inatoa wito kwa vyama, vilabu na mashirikisho ya mpira wa miguu kuzingatia na kufuata taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa katiba zao ili kupunguza migogoro inayoweza kujitokeza katika uendeshaji na uendelezaji wa soka nchini. B. Mheshimiwa Spika, maendeleo ya michezo hapa nchini yanaendeshwa kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Michezo ya mwaka 1967 kama ilivyorekebishwa na sheria namba 6 ya mwaka 1971, na sheria hii ni kongwe na ina baadhi ya mambo ambayo yanakinzana na sheria za FIFA. Serikali inafanya mapitio ya sheria hiyo ili iendane na wakati kwa lengo la kuboresha na kuendeleza michezo nchini.
Mheshimiwa Khatibu, naona umeridhika.
Sijaridhika.
Mheshimiwa Khatibu Said Haji, karibu kwa swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, FIFA inaitambua TFF kuwa ndio chombo chenye mamlaka ya kusimamia mchezo wa soka Tanzania. Mheshimiwa Spika, TFF, swali sasa. Je, TFF ni Tanzania Football Federation au TFF ni Tanganyika Football Federation? Mheshimiwa Spika, kama jibu ni Tanzania Football Federation, je, TFF ina mamlaka gani juu ya chombo cha ZFA kule Zanzibar? Kama jibu ni Tanganyika Football Association, ni kwa nini hamjaiandikia FIFA na kuiambia kwamba ZFA haihusiki na mambo ya chama cha soka cha Tanzania? Mheshimiwa Spika, swali la pili. Mheshimiwa Spika, tatizo la baadhi ya viongozi kule Zanzibar kutotii sheria za nchi si tu liko kwenye mambo ya siasa, sasa limehamia mpaka kwenye mambo ya michezo. Hivi tunavyozungumza, makamu mwenyekiti wa ZFA amekipeleka mahakamani chama cha soka cha Zanzibar ZFA, jambo ambalo FIFA wakiamua kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria zao ni kwamba Tanzania itafungiwa wanachama wa FIFA wanachama muda wowote kuanzia sasa. Je, serikali inatoa tamko gani Juu ya viongozi wa vyama vya soka wasiotii na kuheshimu sheria zilizowaweka kwenye madaraka yao? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Michezo, Mheshimiwa Nape Nnauye.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hatibu Saidi Haji Konde, maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. La kwanza, TFF ni Tanzania Football Association na sio Tanganyika Football Association. Ni Tanzania Football Federation na mamlaka yake yanakwenda mpaka Zanzibar.
Jamani, mbona Mheshimiwa Nape akiongea mnachemka sana upande wa pili? Mheshimiwa Nape, endelea kujibu swali.
Wanajua mie kiboko yao. Lakini swali la pili ameuliza na ametoa mfano wa viongozi ambao wamepeleka masuala ya michezo mahakamani. Taratibu za michezo duniani zinajulikana, na kama kuna watu wamepeleka michezo mahakamani, kwa kweli hukumu yake kwa FIFA inajulikana. Kwa hiyo tutachukua hatua, tuangalie namna ambayo watarudi kwenye utaratibu wa kawaida ili kuepusha kuchukuliwa hatua za kufungiwa michezo.